Samahani sana. Na Mbatia anakuja na kutoka bwana, hii haiwezekani. Tunasema watu ambao wamekuwepo muda wote. Mheshimiwa Ndassa, tafadhali.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Spika wetu, lakini kweli kama ulivyosema kwamba sisi na baadhi yetu ni wakongwe kidogo humu ndani, na kwa sababu ya ukongwe wetu Mheshimiwa Spika au Mwenyekiti, nikuombe sana wewe mwenyewe, lakini muombe pia Waziri Mkuu wetu na mkuu wa kambi ya upinzani, lakini na wabunge wote. Nimesikiza michango kuanzia mwanzo siku ya kwanza mpaka jana. Sio kawaida ya bunge letu hata siku moja. Tunatoka kujadili mpango, tunajadili ukanda. Bunge lako sasa limeshapelekwa, litaka kupelekwa lipande basi la ukanda, kwamba kanda fulani, kanda ya kusini, kanda ya kati, kanda ya kaskazini. Hivi tukishatoka kwenye ukanda tunaenda wapi? Tunakuja kwenye ukabila. Tukitoka kwenye ukabila tunakuja kwenye rangi na dini zetu. Sasa ningeomba sana waheshimiwa wabunge, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi, na kwa sababu tukisema jambo humu ndani wananchi wetu wanatusikiliza vizuri, tusifike pahala tukawagawa wananchi wetu kwa maana ya ukanda. Yamesemwa mambo mengi sana kuhusu rais, sio mfanye nini kanda ya Ziwa, lakini ukitazama kwa nchi nzima, na bahati nzuri kanda ya Ziwa ni moja ya sehemu ya Tanzania, lakini rudi uangalia maeneo mbalimbali. Kwa mfano hata hapa Dodoma, uamuzi mzito aliyoutoa Mheshimiwa Rais wa kuhamisha makao makuu, wa kuamua kuhamia Dodoma. Hakusema kuhamia Mwanza, hapana. Uamuzi mkubwa mzito wa kuhamisha serikali Dodoma ni uamuzi mzito. Sasa tusije tukafika hapa, niombe sana sana, chonde chonde, waheshimiwa wabunge, kwa sababu yale mashambulizi, na jana nimeona yale mashambulizi yale, watu wanatoka mapovu sababu ya ukanda. Hivi Mwalimu Nyerere ndivyo alivyotuachia maneno hayo? Tukitoka kwenye ukanda kwenda kwenye udini, ukabila, hatuwezi kufika. Ili tujenge nchi yetu, sisi kama wabunge lazima maneno yetu yanayotoka kwenye kinywa chetu lazima tuyachuje kabla hatujatoa. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti. La pili, kwa sababu ya mshikamano, kama mnakumbuka waheshimiwa, mwaka 1979 kwenye vita vya Kagera tulimpiga Idi Amin kwa sababu ya mshikamano, sababu ya umoja. Na Mwalimu alitumia maneno matatu: uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, nia ya kumpiga tunayo. Akaamrisha, kwa sababu ya umoja ule wa Tanzania wote, Tanzania nzima, mwenye kuku, mwenye mbuzi, mwenye trekta, mwenye basi, mwenye lori, tukashikamana pamoja, na ndio maana ile vita tukashinda. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, vita yetu kuu sio ya Kagera, vita yetu kuu kwa sasa ni ya kiuchumi. Vita hii ya uchumi tutaishinda kama tutakuwa pamoja, tukaachana mambo ya ukanda, tukawa Watanzania wamoja, tukaungana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Anatuonyesha njia kama alivyotuonyesha Baba wa Taifa. Baba wa Taifa alituunganisha pamoja, akasema nie, kwa sababu huyu jamaa ametuchokoza na tunao maadui wengi wa kiuchumi. Sasa Mheshimiwa Rais wetu Magufuli anatuonyesha njia. Sasa sisi lazima tumuunge mkono, sio kwa kumbeza kwa kazi nzuri anazofanya. Jamani, ni wasihi sana waheshimiwa wabunge sana, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini sisi kama wabunge lazima tuwe wamoja.
Na nikuombe Mheshimiwa Spika wetu tu makini, endapo itatokea mimi mbunge na mwingine labda akasimama humu ndani na kuzungumzia ukanda, mamlaka unayo ili kulinda heshima ya bunge na kulinda heshima ya nchi yetu. Tukianza kuzungumzia ukanda tutakwenda mbali sana, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wenzetu jirani tu hapa, kama umesikia baada ya uchaguzi, kwa sababu ya kabila hili na kabila hili, wanasema wanataka kujitenga, kila mtu awe na nchi yake. Tukiruhusu, kwa sababu mambo haya huwa yanamea pole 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 pole, tunaweza tukaruhusu tukafika huko. Kwa hiyo nikuombe sana, hii ilikuwa ni ombi langu kwako Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiongozi wa kambi ya upinzani na wabunge wote. Niende kwenye mpango, nitasema kidogo tu. Mheshimiwa Mpango, nikuombe sana Dr. Mpango. Mheshimiwa Rais anazungumzia kuhusu uchumi wa viwanda, na wewe unajua na kila mtu anajua. Katika mpango wako humu ndani sijaona makusudi, sababu za makusudi, hasa upande wa umeme. Hivi viwanda hivi unapotaka kuvianzisha hivi, tunaposema viwanda, unakwenda kuweka majenereta au unakwenda kuweka nini? Viwanda hivi ili viende na vizalishe lazima viwe na umeme wa kutosha, si vinginevyo. Vinginevyo labda tunapiga tu, mmoja wanasema tunapiga sound. Labda kama tunataka kupiga sound well, lakini kama tunataka tutoke hapa tulipo leo tuna megawatts 1437 37 au 1400 megawatts tulizo nazo, lakini nasema okay, Stiegler's Gorge mwaka 2021 tunategemea itazalisha megawatts 2100. Ni mwaka 2021. Hivi leo tukijiuliza, kwa sababu ya umeme huu tulionao, tunataka viwanda vichipuke kwa haraka, kwa umeme upi? Lakini achilia mbali viwanda, waheshimiwa wabunge, tumeanzisha LEA 3 ambayo Kongwa ipo inakwenda Kongwa. Sasa kwa utaratibu huu wa umeme wenye mashaka, hata hiyo LEA 3 nafikiri itaishia njiani tu. Sasa ni lazima Mheshimiwa Mpango, waziri wa mpango, kwanza nikuombe, bahati nzuri wabunge wa CCM wanakuheshimu sana, lakini una arrogance fulani hivi, natumia lugha nyepesi ya kidiplomasia. Sasa hako arrogance, hebu jaribu kaondoa, hakaisaidii sana. Kwanza hakaisaidii bunge, lakini huisaidii sana serikali, kwa sababu mimi naweza nikaja na hoja ya msingi ya kutaka kuisaidia serikali, na nishakuja kwako mara chungu mzima nikakwambia kuna mwanya hapo tunaweza tukapata pesa hapa, lakini namna ya kupata utafikiri unataka kumpata si nani, si maskini wa Mungu. Sina uhakika, si kama hata simu za wabunge huo unapokea, sina uhakika. Sisi ni wabunge wenzako wote humu ndani humu, wote wa upande ule kwenda upande ule, sisi ni wabunge wenzako, tunataka tukusaidie, tuisaidie serikali kwa sababu wewe ndio umekamata mfuko wa pesa. Sasa mfuko wa pesa huwezi ukaenda ukatafuta pesa peke yako. Sisi ndio wasaidizi wa kusaidia mipango ambayo sisi tunakushauri, na wewe ungekuwa na uwezo wa kupokea basi angalau kama sio 75% basi hata 50%, basi hata 25. Kitabu hiki nimekisoma na Petro ndugu yangu hapo, mdogo wangu Petro hapa, tumekisoma pamoja hapa, tukawa nasema unajua wengine hatuna zile lugha kali, tuna lugha za diplomasia. Lakini nikuombe sana Mheshimiwa Mpango wa Mpango, Dr. Mpango wa Mpango, hebu jitahidi kuwa kwanza kusikiliza kamati ya bajeti, uisikilize mipango yake, ushauri wao, jaribu kuusikiliza kwa pamoja na wataalamu wako, kwa sababu ishafikia pahala mnakwenda kwenye kamati ya bajeti, mnakaa mnazungumza, mnaishauri serikali, lakini hakuna kinachochukuliwa. Asifu kwamba hii kamati ya bajeti haipo.
Hata ile maana ya kuwa na kamati ya bajeti inakuwa haipo, kwa sababu yote tunayoshauri kwenye kamati ya bajeti yakichukuliwa sana sana labda ni mawili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa nini maana ya kuwa na kamati ya bajeti ya kuishauri serikali? Maana yake inakuwa haipo. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Dr. Mpango wa Mpango, mipango yako ili iende vizuri ni lazima wasikilize wabunge. Peke yako na wataalamu wako mtafika pahala, iko siku mtakwama, mtatuomba sisi tuwasaidie kwa kuamua, lakini sisi tutafika pale tusema hapana, na utamwambia Mheshimiwa Spika, kwa utaratibu huu hatuwezi kwenda hata siku moja, kwa sababu sisi ushauri wetu sisi tunashauri lakini hatusikilizwi. Na umesema vizuri sana wakati Mheshimiwa Peter Serukamba akisema hapo kwamba wasikie. Sasa nafikiri na mimi nafikiri nimemwambia Mheshimiwa Mpango asikie. Wenzako wote wanasikia isipokuwa Dr. Mpango wa Mpango hasikii. Narudia tena, na ukiona seneta anasema ameshasikiliza mengi yuko nje. Dr. Mpango wa Mpango, wewe sio msikivu kwa wabunge. Jaribu kubadilika, kwa sababu sisi wote tuko kwenye boti moja. Tunataka tuifikishe hii boti yetu pahali pema. Hakuna mtu anayetaka kutoboa mtumbwi hata mmoja. Wote tunakwenda katika mtumbwi mmoja, twende salama salimini, ili tuifikishe salama nchi yetu kwenye mahali ambapo patakuwa na neema. La mwisho nisisitize tena, Mheshimiwa Spika, umeme, lakini pili ukanda. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa nafasi, lakini kama nilivyoshauri na nilivyokuomba Mheshimiwa Spika wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, swala la ukanda litatufikisha pahali pabaya sana endapo tutajiendekeza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.
Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Ndassa. Anayefuata ni Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, tafadhali.
Seneta Ndassa amenifilisi kidogo, ni kama vile ameingia kwenye hotuba yangu ya siku ya leo, kwa sababu nami sikupendezwa na mijadala hususan ya siku ya jana ambayo ilikiuka kabisa ibara ya 28 ya katiba ambayo inatutaka sisi wabunge au Watanzania wote kuwa na utaifa, lakini pia inakiuka ibara kadhaa ambazo nitapenda kuzizungumza hapo mbele, lakini nitajaribu kuzungumza kiutaalamu zaidi ya vile ambavyo Mzee Ndassa amezungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika, tarehe 17 mwezi Oktoba nilipata fursa ya kutembelea